Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema takwimu za sensa ya watu na makazi zitawasaidia wafanyabiashara kutathmini uwezo wao wa kibiashara au uwezo wa mitaji, kutoa faida na kutafuta maeneo mapya ya uwekezaji. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wadau wa sekta binafsi juu ya umuhimu wa ushiriki wao kwenye sensa ya watu na makazi itakayofanyika nchini Agosti 23, 2022 kwenye kikao kilichofanyika ukumbi wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Na ikumbuke kwamba maamuzi mengi makubwa ya kimkakati yanayofanywa, msingi wake mkubwa ni takwimu za sensa. Takwimu za sensa hubainisha idadi ya watu katika nchi kwa umri wao, jinsi zao, mtawanyiko wao kijiografia, lakini pia hali yao ya makazi, viwango vyao vya elimu, hali yao ya ulemavu, hali ya ajira na takwimu nyingine nyingi ambazo pia ni msingi wa kufanya maamuzi katika uwekezaji kibiashara, lakini pia katika kuweka mpango kazi wa shughuli nyingine yoyote tu.
Ametoa pongezi kwa vyombo vya habari kwa ushiriki wao mkubwa katika kutoa hamasa kwa jamii na kuelezea umuhimu wa sensa.
Kutoa shukurani kwa sekta binafsi. Mbali ya wadau wa sekta binafsi waliochangia leo hapa, wapo ambao tayari wameshatoa michango yao na imeanza kutumika, ikiwemo vyombo vya habari. Leo hii Watanzania waliopata taarifa kwa mujibu wa taarifa ya kikao cha mwisho ilikuwa ni 98% ya Watanzania wanaojua kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 kuna sensa. Wamepataje? Vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa sana.
Mapema akimkaribisha Waziri Mkuu kuzungumza na wadau wao, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Bwana George Simbachawene amesema mpaka sasa maandalizi ya zoezi la sensa yamefika 95%.
Iliyobaki ni kama 5% ambayo kwa kweli tusiidharau, ingawa ni ndogo, lakini kwa muda tulionao na ufanisi tunaotarajia hatupaswi kuidharau.
Na baadhi ya maeneo hayo ni utoaji wa elimu kuhusu sensa, huduma za usafiri, usafirishaji wa vifaa vya sensa, utoaji wa matangazo katika vyombo vya habari, kuchangia mafuta ya magari, huduma za matengenezo madogo madogo ya magari na kadhalika.